Dalakati maraki sharkatin wala yabqa illa sujuna.
Naam.
Ambiuni bihaqiqatin la dhununa. Akasema pale Muhammad ibn Ali, inni wajadtu akha ladai nafi'un lilmusabi hina faida. Akasemaje hii dawa ya corona? Akasema ni at-taubata min dhunubina wa imtithalul huda duna tariqa almubina. Hem, tumsaleni kwanza Mtume Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Basi mashallah, ilistahiki alikuwa ni ya tafsiri ya maneno, si ndio? Lakini naahidi inshallah siku nyingine nitayatafsiri kwamba hii maana ya tafsiri hii idkhalu ru'ba fil biladi corona kaana alwaba istadama corona, hii nitatafsiri siku nyingine. Kwa tuingie kwenye lengo lile ambalo kwamba lilikuwa ndio swali lako. Kwa asili kwanza jina la corona ni hii shairi, sawa?
Shairi la
Hili shairi ninalolisoma hapa, hii idkhalu ru'ba fil biladi corona.
Sawa sawa.
Sasa tunastaajabu, huyu kalipata wapi ile shairi? Kwa majibu ni kwamba hili shairi limetungwa na mwanazuoni mmoja wa Misri anaitwa Muhammad Ali Muhammad. Sawa, ni mwanazuoni mkubwa kule Misri. Sasa alhamdulillah, muda ule wa samaa, labda itapigwa samaa ile, mimi nina ule mfumo wa kusimama. Kwanza nina midadi, yani asili yangu mimi ni yani, tuna asili kidogo ya midadi midadi, yani midadi kama sijui semeje, mhemko fulani hivi, kama jambo limeniingia kwenye damu, unajikuta siwezi kutulia. Basi utakuta labda kuna kijana anapiga naye ustadhi mmoja anaitwa Kimaru, kwa Kimaru, basi nitaambia Kimaru tulia, Kimaru tulia. Basi akitulia yule bwana, basi utakuta nasoma ili shairi idkhalu ruba fil biladi corona kaanna alwaba isa. Watu wale vijana sasa kule wanafunzi wenzangu sema ehe ehe, kiza shaki shaki za Mtume Muhammad, watasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, alafu corona unatisha. Umeelewa hapo? Wale wenzangu ile jina likaanza kuganda pale, corona unatisha,
Kutokana sasa na ile nani unaongea,
hamasa ama nikisoma zile marhamu milango ile ya samai, sina sauti nzuri, lakini Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi.
Unaona? Sasa nikianza tu hivyo hapo kija idkhalu ruba fil biladi corona kaanna alwaba istadama corona jaz'un la yutaqu fi kulli ardhin walhadithu anhu afadahu luyuna. Watu wanaitikia la ilaha. Sasa ili jina likaanza kukamatika hapa, lakini wakati huo ili jina ambalo kwamba walilipenda sana ni moja kati ya wanafunzi wenzetu kipindi hicho.
Naam. Na samahani, mwanzilishi wa kuanza kulikuza hilo jina alikuwa ni mwanafunzi wa pale pale ambapo mko naye?
Alikuwa ni wanafunzi wenzetu, si mmoja, lakini rais wao, yani kiongozi wao ni ndugu yangu mmoja na akaunti yake moja inaitwa Khairia Online TV.
Kiongozi ambaye Naam.
Anaitwa Hasani Makanya. Huyu ili jina yeye alilibai, yani kulibai maanake alilikubali. Sasa na wenzangu wengine wale wa kutoka maeneo ya nyumbani kule Daluni, ambaye alikuwa ni Tanzilu Gogola Choo, alikuwa ni Hamisi Neema, lakini mkubwa kabisa ambaye alikuwa akilitangaza zaidi ilikuwa ni Salim Masifa, huyu ndugu yetu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kidogo kamweka kwenye njia nyingine, yupo hai lakini kamweka kwenye njia nyingine, ni sio hii ya dawa ya kuwaita watu katika kheri. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah, na tumuombeni sana dua ndugu yetu, mimi nampenda kwa ajili ya Allah huyu ndugu yangu.
Allahumma amin.
Basi alhamdulillah, jina likaanza kumata pale, mimi mwenyewe nikaliona likaingia kwenye akili yangu kwamba limenifaa. Pamoja kwamba wengine huenda wanapata mashaka, kwa nini watumia jina la corona kati corona ilikuwa ni madhara. Lakini sasa sisi kwa upande wetu hii corona tumekuja kuitumia kuwa ni faida. Umeelewa?